Na ningeiasa TARURA kuendelea kuhakikisha kusimamia barabara vizuri na kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatolewa zinatumika vizuri kwa kadri ilivyotolewa. Kandarasi ameifungua hii barabara, pamoja na kufunguliwa kwake, lakini bado kuna makosa mengi ambayo mkandarasi ameyafanya. Kwanza ameacha maji mengi kwenye maeneo ya kando kando ya barabara. Lakini vile vile kuna maeneo ambayo kwa kweli hayakuhitajika kukwepa. Yaani alitakiwa wapeleke barabara vizuri, pamoja na kwamba kama eneo kama hili nakubaliana na manager engineer walivyozungumza juu ya karavati, ni kweli kungehitajika karavati ambayo ni gharama kubwa, na kama mngepitisha hapa manake magari zisingekuwa zinapita. Lakini kule mbele kuna mahali ambako mimi nimeona nilivyopita wiki iliyopita sikuona haja ya yeye kuchepuka na kuacha, kwa sababu unapochepuka namna hii kama walivyosema wengine ni kwamba unapunguza. Sasa huyu mkandarasi arudi site, arekebishe makosa yote yaliyofanyika kwa maana ya mifereji. Hata kama hii barabara haikutengewa bajeti ya kifusi, lakini mpembeni humu alitakiwa kutengeneza kuruhusu maji yaweze kupita, kwa sababu sasa hivi katika maeneo mengine kama kule mbele amefanya sasa barabara isipitike kabisa. Lakini vile vile kuna maeneo ambayo yeye angeweza kutumia udongo uliopo kujaza kama kifusi. Sio kwamba lazima kifusi kije na lori likaweka pale, lakini kuna maeneo hapa ambapo angeweza kutumia hicho kifusi kujaza ili kuifanya barabara iweze kupitika na kuleta maana ile ile. Kwa hiyo naagiza sasa kwamba mkandarasi huyu asilipwe, na atalipwa tu baada ya barabara kurekebisha makosa yote ambayo yapo, na ninyi wataalamu mnajua makosa yaliyopo, ayarekebishe, na akisharekebisha ndipo aweze kulipwa. Lakini msipokee hii barabara bila mkandarasi kule kufanya marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika, badala ya kuongeza vipande ambavyo vitakuwa havipitiki. Kwa hiyo nadhani hilo tumekubaliana na mlifanyie kazi kwamba zile fedha zitakazotengwa kwa ajili ya kilomita 3.5 ziimarishe hii barabara ifanyike vizuri.
Kwa hizo milioni 130 tumechonga kilomita 18. Kwa sababu barabara hii kwanza mwanzoni ya Mswakini hapa tulipo haikuwepo, ilikuwa kama ni palio. Kwa hiyo barabara tumeifungua, ni mpya. Tumeifungua ambayo ina kilomita 7.2. Mwaka huu kwa gharama jinsi tulivyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo, tusingeweza kufungua na kuweka moram. Kwa hiyo tumeifungua tu ili tupate alignment ya barabara kwamba inakaa vipi, na mwanzoni ilikuwa ni palio, kwa hiyo maji yalikuwa yanasambaa. Hii barabara hajakabidhi bado. Bado hajakabidhi kwa sababu bado kuna marekebisho, kwa sababu alivyokuwa anafanya kazi alikuwa anafanya kipindi cha mvua, ndio kama unavyoona kuna sehemu kwa kule mbele maji yanatuama na nini, kwa hiyo hata mtambo ulikuwa unashindwa jinsi ya kupita kutengeneza vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu kama tatu za kurudi kuja kuzitengeneza, hatakuja kufanya marekebisho. Lakini ilikuwa ni ya kufungua tu, kwa hiyo haina kitu chochote, ilikuwa ni kufungua tu.
Maeneo mengine baada ya kuchonga maji yamepata nafasi ya kuchimba, hususan unapofika maeneo ya shuleni. Nimepita juzi kutoka hapa mpaka mwisho wa barabara, nimekuta baada ya mvua kuna maeneo mengine kabisa makorongo yametokea. Na kosa lake lilikuwa ni moja tu, kwamba mkandarasi hajaondoa maji barabarani na kule kidogo ni muinuko. Kwa hiyo sio kutwama tu, ni kwamba inafuata barabara. Lakini pia nishukuru kwenye kikao cha juzi cha budget, nimeona pia tumepata kilomita 3. Hata asubuhi nimejaribu kumpigia tuongee kidogo, kwa sababu wao ni waletaji lakini watumiaji ni sisi. Kwamba kwenye hii kilomita 3 ningemshauri kwamba tuangalie maeneo korofi ambayo yanatukwamisha, halau kwa sababu hatujapata basi bajeti ya kutosha ya kilomita 7.2 kama anavyosema, halau basi tusikose huduma.
Hiyo juzi kwa mvua tu ilionyesha mara mbili. Yaani hakika nakwambia sasa hivi ukienda na gari unatafuta mahali ya kutokea, maana tayari makorongo yameshajitokeza pembeni ya barabara. Hakuna gari linazoweza kutoka barabarani tena kuingia sehemu za huduma, hata pale zahanati. Gari ikienda sasa pale zahanati, kama ni gari ndogo lazima ikite au iende ikazungukie shuleni ndio ije zahanati. Kwa hiyo ni changamoto hapa kwenye Ngusero. Tuna changamoto hii ambayo kama Mheshimiwa Diwani alisema ameshazungumza na amepewa kilomita 3.5 ya mora. Hiyo tutalishukuru, lakini Mheshimiwa DC tunaomba ifanywe kwa haraka kwa sababu hapata ingilika.
Wote tumejionea ni jinsi gani kazi kubwa ambayo imefanyika katika swala zima la barabara. Tumeona kule Monduli juu kazi kubwa wamefanya, na hapa pia tena tunaona kwamba kuna kazi zimefanyika. Kwa hiyo tuna haja kubwa na sababu kubwa ya kumshukuru rais wetu.
Barabara hizi ni muhimu katika uchumi wetu na pia zitachochea maendeleo katika nyanja mbalimbali katika wilaya yetu, hususani barabara zinazopita vijijini na kuingia sehemu mbalimbali, kwa sababu watu wetu ni wakulima na wafugaji, watapata fursa basi ya kuweza kutumia barabara hizi kwenda katika masoko.